Tumkaribishe Raila Amolo Odinga aje atusemeshe.
Haya, wandugu na wazee wa Islam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana. Tumekuja leo kujiunga na wandugu wetu Waislamu kwa sherehe hii ya Hajj ambayo inakuja baada ya Arafat, na najua ni muhimu sana katika kalenda ya Waislamu. Mimi vile mnavyojua, najua mambo ya Islamu sana. Ni msahafu mimi nimesoma kutoka Alif Lam Mim mpaka Al-Bakara, ni sababu mimi najua sana. Tena kunasemekana ati vile vile ni kwa sababu ya ile hafla ambayo ilifanyika wakati Mtume Abraham alikuwa anajaribiwa na Mungu, akamwambiwa ati achukue mwanawe Isaka achinje kama kafara. Na yeye alipokuwa ameshika mkono yake kwenda kufunga, Mungu akamwambia wacha. Kisha akamwonyesha pale kondoo ikatoka, akamwambia kondoo ndio hiyo. Na sasa yeye akachukua hiyo ndio akachinja. Ndio sababu watu huchinja katika sherehe hii ya Idi. Kwa hivyo na furaha sana kuungana na nyinyi tena siku ya leo. Na vile mimi nasema Uislamu na Ukristo yote Mungu ni moja. Mungu ni moja peke yake. Na mimi vile vile najua vile tumeshikana pamoja na Waislamu kutoka siku zile za giza mpaka sasa. Mimi najua ile mchango ambayo Waislamu wamefanya kwa harakati ya kuleta mabadiliko katika taifa letu. Siku hii watu wengi hawaelewi, vijana wa sasa, kule tumetoka. Na wanasema ati ikiwa kama wewe unasahau yaliyopita, unaweza tena kurudia yale yale ambayo yaliyopita. Kuna wakati ambayo ilikuwa ukisema ngwe ndani, ngwe ndani, wakati ambayo simba ilikuwa na meno na makucha. Sasa wengine sasa wamekuja wamepata simba kibogoyo, wanakuja wanaanza kubweka bweka hapa na pale, hawajui pale tumetoka. Na akakuwa anatumia Qurani kuonyesha ya kwamba yale ambayo yalikuwa yanafanyika wakati hiyo ilikuwa ni dhuluma wakati huo. Alafu kukatokea IPK, watu wasema IPK, jamaa wakakataa kusajilisha IPK, wanasema hiyo ni dini, hiyo si chama. Kwa hivyo wakakataa kusajilisha IPK. Sisi tulisema IPK ni jina. Ukienda kule Ujerumani, chama ambayo ni tawala leo hii inaitwa Christian Democratic Union, CDU. Wakiwa kuna muungano na kingine inaitwa Christian Socialist Union, ndiyo chama ambayo inatawala huko Ujerumani na imekubaliwa huko. Kuna vyama mingi huko Ulaya inaitwa Christian hii na Christian hii inakubaliwa. Kwa nini mkatae Islamic Party of Kenya? Walikataa.
Tunaenda kwa uchaguzi wa mwaka 92. Sisi kama chama cha yetu ya Ford Kenya wakati hiyo tukasema tutafanya muungano na IPK. Tukafanya muungano, tukapeana tikiti. Hapa hapa Mvita, candidate yetu alikuwa ni Omar Mwinyi. Hapo Kisauni, Profesa Rashid Mzee. Hapo Changamwe, seneta wenu wa sasa hii Mheshimiwa Faki huyu alikuwa ni candidate wetu. Tukapigania vilivyo wakati hiyo. Hata hapo upande wa Likoni tukakuwa na mzee Mwavumu vile vile. Tukashinda Likoni na tukashinda Kisauni. Hapa mzee wa huyo kijana akatuchezefanya sisi karata hapa, lakini ukasema basi kutakuwa na siku nyingine. Tukaendelea mbele namna hiyo. Huyu Khalid Balala akaenda Ujerumani. Alipokuwa kule Ujerumani akanyimwa ile haki yake ya uraia wa Kenya. Akawa sasa anaishi kule Ujerumani na yeye ni stateless. Akajaribu, mimi nimeenda mpaka Ujerumani nikakaa na yeye. Nikamwambia yeye, wewe chukua ndege kuja Kenya. Na akafanya booking, anakuja, akanieleza. Mimi nikaja hapa Mombasa. Alikuwa anakuja na ndege ambayo alikuwa anatoka Ujerumani moja kwa moja mpaka Mombasa. Tukaenda na marehemu Kenneth Matiba hapa hapa kwa kiwanja Port Reitz kumlaki Balala. Ndege imefika, Balala ametoka kwa ndege, wale immigration wamemkataza hawezi kuingia Kenya. Mimi na Matiba tukasema tunakwenda ndani kwenda kumtoa. Tukajaribu tukapigana na wale maaskari kuingia ndani. Tulipigwa na tear gas na nini, tukatupwa huko nje. Balala akashikwa akarudishwa kwa ndani ya ndege, akarudishwa tena Ujerumani. Mimi naambia nyinyi pale sisi tumetoka. Hii ilikuwa ni ngumu zaidi, ubaguzi mingi zaidi. Lakini baadaye tukapigana mpaka baadaye Balala akakubaliwa, akarudi, ako hapa sasa na sisi. Kuna watu ambao wamekufa, Waislamu wengi ambao wamekufa hapa Mombasa, kina Sheikh Idris, masheikh wengi hapa Mombasa ambao wameuawa, haijulikani wale ambao waliwaua, mpaka wa leo bado haki haijatendeka mpaka leo. Kwa hiyo nasema tumetoka mbali, lakini bado hatujamaliza ziara yetu. Safari bado iko pale tunaelekea. Kenya hii iko katika hali ya ukombozi. Pale tuko sio pale tunataka kuwa, lakini tumepiga hatua. Kupata katiba mpya ilikuwa ngumu zaidi tukiwa kule Bomas of Kenya. Wale ambao walikuwa wanapinga walikuwa wengi zaidi. Kwanza kwa sababu ati kuna mahakama ya kadhi, mahakama ya kadhi wengi wakapinga. Wengine walikuwa hawataki ugatuzi, wengi walikuwa hawataki muundo wa serikali ambayo tulikuwa tumeweka pale, ambayo ilikuwa imewekwa rais, makamu yake, waziri mkuu na naibu wake wawili. Hiyo ilikuwa katika katiba ya Bomas, wakapinga. Nyinyi mnajua yale ambayo yamefanyika baadaye.
Ikawa mwishowe sasa tukawalazimisha wakakubali katiba hii ya 2010. Lakini hii 2010 katiba kuna wengi ambayo walipinga. Nyinyi ndio mnaweza kukumbuka wale ambao walikuwa wanaunga mkono walikuwa ni majani kibichi, green. Wale walikuwa wanapinga walikuwa nyama rangi nyekundu. Kiongozi ya rangi nyekundu anajulikana, alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Sema kwa sauti. Si unajua? Si alipinga hii katiba? Kama hiyo katiba ilikuwa mzuri vile anasema leo, mbona alikuwa anapinga? Alikuwa anapinga kwa nini? Kama sio unafiki, sijui unafiki ni nini. Maana yake yeye mwenyewe ndiye alipinga hii katiba, ati iko na mahakama ya kadhi hawezi kukubali, ati hii katiba inahalalisha mambo ya uharibifu wa mimba. Akapinga namna hiyo, wakasema ati hii katiba inaleta ugatuzi, wakakataa. Lakini sisi tulisema ugatuzi ndio itawezesha watu wetu kujikomboa. Na nyinyi ambao mko hapa mnaweza kukubaliana na mimi ya kwamba serikali ya gavana ni afadhali kuliko ile serikali ya bwana PC. Kweli urongo? Kweli urongo? Ugatuzi tumeleta, wengi walikuwa wanapinga ugatuzi, lakini tukasema ugatuzi mpaka uje katika taifa letu, nimekuja. Lakini bado tuna njia ya kujaribu kuboresha. Hii ndio sababu tunaleta ile BBI. BBI inarudisha zile vyeo ambazo zilikuwa zilitupiliwa mbali huko. Inaleta waziri mkuu, inaleta manaibu wake wawili. Unasema tunazidisha ati gharama ya serikali. Hapana, unapunguza gharama ya serikali kwa kuleta waziri mkuu na mawaziri ambao ni wabunge. Unapunguza gharama, uzidishi gharama. Ukipiga hesabu sawa sawa. Sasa hiyo wanapinga. Tumesema tunataka kupandisha gharama, kiasi ya pesa inatoka kule juu ije mashinani kutoka asilimia 15 ifike asilimia 35, 35%. Pesa mingi ije mashinani. Hiyo kuna na vile vile tumesema tunataka kuona kwamba vijana wanapewa mkopo, tunaweka hazina ya kupeana mkopo pale. Vijana wanaweza kwenda pale na kuazima pesa ya kuanzisha miradi yao baada ya kupata mafunzo. Wewe mwenyewe na hiyo pesa hawalipi riba mpaka baada ya miaka 7, kama hizo biashara yao tayari imeshaanza kunawiri. Sasa hiyo ukitufananisha na mtu ambaye anataka kupatia vijana wheelbarrow, nani anasaidia vijana? Sisi tumesema tunataka vijana waanzishe biashara yao na kina mama waanzishe biashara yao wao vile vile. Hiyo ndio tofauti ambayo iko ndani ya BBI, na wengine wanapinga. Alafu vile vile tumesema eneo zingine hazikupata wabunge eneo za bunge ya kutosha. Kama hapa Mombasa tunaongeza viti vya bunge 3 na kuja hapa Mombasa. Alafu 3 inaenda huko Kwale, 4 inaenda Kilifi. Pwani mzima inapata viti vya bunge vya ziada 10. Basi inakuja hapa Pwani. Wengine wanapinga ati tunataka kuongeza. Vile vile tunazidisha idadi ya kina mama katika bunge na hata katika county government. Yale yote maana yake ni kujaribu kuboresha hali ya utawala katika taifa letu. Kwa sababu tumeleta BBI, sivyo? Sasa bado kuna shida huko, tuko mahakamani tunapigana.
Kwa hivyo ile reggae iko kwa half time. Itarudi tu. Wakati huu, na hii ndio neno yangu ya mwisho, tuko na shida kwa sababu ya hii janga ya corona. Corona imeporomosha uchumi. Kuna shida mingi zaidi. Biashara mingi zimekufa. Ukosefu wa kazi iko. Kuna njaa mingi zaidi. Sasa mimi nataka kutoa shauri kwa ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Nataka kuambia nyinyi, Uhuru amenituma nilete salamu zake hapa kwenu. Umepokea? Leo ameenda Lamu, lakini leo kesho atakuwa Mombasa. Sasa mimi ushauri yangu kwake ni hii. Wakati huu ambao tuko na shida kama hii ya corona ambayo imeleta shida ya kiuchumi, achukue hatua kama vile yule rais wa Amerika Bwana Joe Biden amefanya ya kuleta a stimulus program ya uchumi. Aweke pesa, zile dawa ya kuchanja watu zije kwa njia ya wengi zaidi. Manake unaona Uingereza jana waziri mkuu amefungua uchumi. Manake 70% ya watu wa Uingereza tayari wameshachanjwa. Hapa kwetu tunaongea juu ya milioni 1 peke yake. Tunataka pesa zile dawa, hata kama zinagharimu pesa ngapi, pesa zitolewe, hata kama sisi tunakopa tukope. Nataka bunge wazidishe kiasi ya vile tunaweza kukopa, ile raise ceiling, pesa ikuje hapa watu wapate chanjo ya kutosha. Alafu vile vile pesa ipewa kwa mama mboga, kwa vijana wetu, ile stimulus program, pesa itolewe ili isaidie watu. Watu waanzishe zile kazi mtaani, irudi kwa vijana, na kazi shambani vile vile ianzishwe, ili vijana na kina mama waweze kupata kazi, waweze kupata pesa mfukoni mwao wakati huu. This is the time. And we want the government to bring massive economic stimulus program, inject more funding into the economy so that we can be able to recover. And also buy as much as we can of the COVID vaccinations so that we can be able to vaccinate at least 15 million people this year. This is how we are going to be able to come out of this economic lockdown. Many countries are now opening up. United States economy is rising. China is on the rise. The UK has completely opened up. Mshauri yangu kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba tufanye mpango ambayo wengine hawajafanya ili Kenya iwe inaongoza katika bara la Afrika yote. Tunaweza. Tunaweza. Si tunaweza? Si tunaweza? Takbir! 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 Asanteni sana.
Mishina Ashu. Mishina Ashu.